Ahlan wa sahlan, karibu jioni hii ya leo na kuleta moja kwa moja kwenye uwanja wa Sabasaba. Ni uwanja mkubwa mita 110. Hili ni eneo la Idundilanga. Hii ni halmashauri ya mji wa Njombe. Kijiografia tupo nyanda za juu kusini mwa nchi ya Tanzania. Ikiwa leo basi Njombe mji wakiwaalika dimbani Dar es Salaam Young Africans.
Inapoongelewa ile mikoa ambayo inalima kwa kiasi kikubwa, kiasi cha kuweza kuilisha mikoa mingine, Njombe ni mmojawapo.
Selemani Kindugani, umri wake hauzidi miaka 37, amekwisha ashiria kuanza kipute kile cha mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans wakiwa wageni dhidi ya mji Njombe ambao ni wenyeji, na ndio kwanza tu shughuli imekuwa nzito hii leo. Hii leo Njombe, ukiwaangalia watu wa Njombe ni kama vile siku za sikukuu zile usitafute mchumba. Kila mtu mzuri hii leo. Wamekuwa wamejiandaa mapema zaidi kuanzia majira yale saa 12 na kuendelea mpaka kufika hivi sasa. Basi bila shaka tunatafuta burudani nzuri hii leo. Mimi ni Hassan Ahmed Mvula, ukipenda unaweza ukaniita Muhenga. Mwenzangu ni Walter Harrison, tuko pamoja mpaka pale zitakapotimu dakika 90 za mchezo huu. Juma Abdul Jafar Mnyamani jaza mpira maridadi kabisa juu, anakwenda anapangua, lakini anacheza ule mpira kwani moja kati ya ile seke seke.
Yanga 1 Njombe Mji 0 kipindi cha kwanza katika uwanja huu wa Sabasaba
Wamekuja kwa wingi wananchi hii leo wakitokea kila kona unaijua wewe. Bila shaka wamefuata pointi tatu muhimu.
kabisa. Takwimu hizo za mchezo, mashuti yaliyolenga lango mawili kwa upande wa Njombe Mji, matatu kwa upande wa Yanga, moja mashuti ambayo hajalenga lango, moja kwa upande wa Njombe Mji, matatu kwa upande wa Yanga. Yanga inaonekana wamefika zaidi golini na kujaribu kuliko Njombe Mji. Kona mbili kwa upande wa Yanga, 0 kwa upande wa Njombe Mji.
Makosa ambayo yamefanyika 10 kwa upande wa Njombe Mji, 7 kwa upande wa Yanga. Njombe Mji wanaonekana wafanya sana makosa ambayo yamepelekea kufungwa goli. Kadi moja ya njano kwa upande wa Njombe Mji, Yanga hawajapata kadi ya njano. Umiliki wa mpira asilimia 45 kwa upande wa wenyeji, 55 kwa upande wa wageni Yanga Africans.
Jaza mpira unakuja moja kwa moja, Rostan acheza mpira unamtoka
Hesabu za mlinda mlango Youth Rostan hazikuwa sahihi. Angalia shuti lile ambalo limepigwa na Joshua John, aliweza kumkadiria sehemu ambayo alikuwepo na akapiga shuti kali ambalo almanusura limshinde.
Rafael Daud, gonga kichwa, anapita sasa, anajaribu kuingia Jabal. Hatari, hatari.
Njombe Mji wanaamka, Yanga wanaonekana kama wameridhika. Wakati huo Njombe Mji wao wanashambulia Yanga.
Ibrahim Ajibu nyuma, mpira mrefu juu kwenda juu kabisa, goalkeeper Youth Rostan anacheza mpira unapangusa kidogo. Yuko kwenye wakati mgumu. Dakika ya 70 hiyo, Yanga lango lao liko kwenye wakati mgumu hivi sasa. Naona namna ambavyo alivyojaribu kucheza ule mpira, rushwa tena kwenda juu kabisa, anaambiwa umechezewa ndivyo sivyo, goalkeeper Youth Rostan. Kataa Andrew Vincent Mhiru, kataa, bado anachezwa na mpira umekwisha. Dakika 90 zimemalizika. Yanga wanapata pointi 3 za kwanza kwa bao la Ibrahim Ajib Migomba na Youth Rostan. Huyo ndo Ibrahim Ajib Migomba, bao lake linazipa pointi 3 muhimu Young Africans na wanafikisha pointi 4 katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Waamuzi wanapongezana na Shadrack Nsajigwa. Mashuti yaliyolenga lango 4 kwa Njombe Mji, mashuti 4 kwa Dar es Salaam Young Africans, ikiwa pamoja wapo limepata bao, na mashuti 4 haya kulenga lango kwa Njombe Mji, hali 6 kwa Dar es Salaam Young Africans. Kona zimepigwa 2 na Njombe Mji, hali Yanga wakipiga kona 3, madhambi mara 14 wakicheza Njombe Mji, Young Africans mara 16. Ya kote ya Yanga ameotea mara moja. Pambano ambalo lilikuwa halina sana mashambulizi, ila hali pia kadi moja ya njano kwa Njombe Mji, kadi moja ya njano kwa Yanga. Hakuna kadi nyekundu. Umiliki wa mpira asilimia 49 kwa wenyeji, ilhali Dar es Salaam Young Africans wamemiliki asilimia 51. Ndivyo ambavyo takwimu zetu zinatuonyesha hivyo ndani ya dakika 90 za mchezo huu. Kwa vyovyote vile Njombe Mji 0 Yanga 1.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.